Mashindano haya yanaenda vizuri katika mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia mimi niwapongeze Wizara ya Maji kwa kuanzisha mashindano haya. Wamezingatia uhitaji na umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Maana mashindano haya pia yanatoa elimu, sababu yanashirikisha na timu za kijamii. Lengo la kushirikisha timu za kijamii ni nini? Jamii ndiyo inayotakiwa ielimishwe juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Kama tunavyojua maji ni uhai. Pasipo maji huwezi kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania, kila mwanajamii na kila mwananchi wa Morogoro kupokea ujumbe huu wa mashindano ya Maji Cup mwaka 2022 mkoani Morogoro kwa kutekeleza azma na ile kauli mbiu yao kwa kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji katika maisha yetu ya kila siku ili maisha yaweze kuendelea.
Kwa majina anaitwa Vincent Mashauri, ni mwalimu wa timu ya mpira Buasa Football Club.
Labda tangu kuanza kwa mashindano haya mpaka hivi sasa, hali unaiona vipi ya mashindano haya?
Kwanza kabisa tuwashukuru waandaaji wa mashindano, kiukweli wamejitahidi kwa kiasi chake, mashindano yameandaliwa vizuri na yako kwenye mpangilio mzuri. Mashindano yanaendelea pia bado yako vizuri na sisi bado tupo kwenye mchakato, na leo tunacheza mechi yetu ya mwisho kuhakikisha kwamba tuna qualify katika raundi inayofuata.
Kwa ujumbe ambao umebeba mashindano haya unaweza kuuzungumziaje?
Okay, ujumbe wa mashindano inasema ni thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Lengo la mashindano ni kufikisha ujumbe katika jamii kwamba waitunze miundombinu yetu ya maji, watunze vyanzo vyetu vya maji, na pia inapotokea labda kuna leakages mtaani, mabomba yetu yamepasuka, basi watupe taarifa haraka katika mamlaka husika kusudi tuweze kudhibiti na kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma ya maji katika jamii yetu tunayohudumia.
Jina naitwa Mwalimu Bahati Venance Nyoka, ni kocha wa timu ya Maji Mbeya. Tumekuja kwenye mashindano haya ya Maji Cup, sasa ni mwaka wa pili tunashiriki. Mwaka jana tulikuwa washindi wa tatu, lakini kwa mwaka huu tunatarajia tuwe washindi wa kwanza, kwa sababu tumejipanga vizuri sana na timu yangu ipo vizuri. Kwa hiyo tunaomba tu washabiki wao wanajitokeza kuangalia mashindano kama haya, kwa sababu mashindano ni makubwa, lakini hayana washabiki.
Labda ujumbe unaona vipi?
Ujumbe uliopo ni mzuri, kwa sababu maji mengi yanapotea. Kwa tunahitaji watu waweze kuangalia namna gani ya kudhibiti upotevu wa maji, maana maji ni uhai.
Nini kifanyike labda wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kwenye mashindano haya?
Matangazo, tunahitaji matangazo, watu waelimishwe pia umuhimu wa mashindano kama haya, kwa sababu na elimu pia itolewe, kwa sababu yametangazwa kama mashindano ya Maji Cup, lakini elimu bado. Elimu, kwa nini kuna mashindano kama haya? Hata elimu ukimuuliza mtu saizi kwa nini kuna mashindano haya, anaweza asiseme kwa nini kuna mashindano, lakini ujumbe uliopo ni kudhibiti upotevu wa maji, na kweli maji yanapotea.
Kitendo hiki cha wanahabari labda kupita sasa viwanjani, nafikiri ujumbe utafika.
Utafika, kwa sababu naamini utafika. Hata kwenye magazeti inabidi waandike, kwa sababu not only tu kwenye masuala ya media kama ni online na nini, lakini hata kwenye magazeti inabidi waandike.
Na hasa kwa wachezaji wako, matumaini ni yapi?
Wachezaji wangu wanatumaini mazuri tu ya kushinda. Tumekuja kwa